Kijana wako alikuwa na mahusiano na huyu binti ni kama miaka 2 wapo kwenye mahusiano. Lakini siku zilivyozidi kwenda kukaanza kutokea migogoro kati yake yeye pamoja na kijana wako, mwanaume wake, yani boyfriend wake. Ile migogoro ilipozidi kuwa mikubwa, wakawa wamepotezana yeye pamoja na huyo kijana wako, wakawa hawasiliani. Kila akijaribu kumpigia wakawa wameshindwa kuwasiliana. Lakini dakika za mwisho ni kwamba binti akaja kujigundua kuwa na mimba baada ya kuachana na kijana wako. Sasa ni kwamba kilichoenda kutokea ni kwamba kuna kitu ambacho mimi ameniambia mpaka nimejisikia vibaya. Ni familia yangu, unajua ni dada yangu kabisa. Kwa hiyo anapopitia changamoto ngumu lazima mimi pia nijisikie vibaya. Yani yuko, yani kama leo alikuwa anataka kunywa sumu jiue kwa sababu hawezi kupitia changamoto ambazo zinamsumbua. Kwa mimi nikaamua ili mradi alale kwa amani, kesho amke kwa amani, basi twende kwa mama. Kwa hiyo issue ni kwamba hata hiyo swala la posa ni kwamba yeye huyu alishapewa taarifa kwa sababu kijana wako alikuwa na mahusiano na huyu binti. Hata mama pia unavyoshangaa kuwa binti labda alikuwa anasema ni marafiki. Mimi sidhani kama kuna urafiki kati ya kiume na wa kike mpaka wanakuja nyumbani wanakupikia chakula, wanakufulia. Sidhani kama kuna urafiki wa hivyo wa kawaida. Kwa hiyo mama, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwamba tuna damu ambayo hatujui sisi tunatakiwa kuipeleka wapi. Na maamuzi ambayo ameyachukua sister yangu ni kwamba yuko tayari hata hiyo damu yenyewe iue tu, yani aiteketeze. Sasa mimi nikaona sio vizuri, inawezekana kijana mwenzangu huyo wa kiume ujana tu labda unamsumbua. So maana nikamuuliza kama anapajua nyumbani, akasema anapajua, na maana tumefika hapa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunachokiomba sisi ni kwamba uweze tu kutusaidia kama tunaweza kuzungumza pia na kijana wako, imradi tujue mwafaka wa huu ujauzito tunaofanyaje kwa upande wako, kama tunaweza labda kuzungumza na kijana imradi tujue hichi kiumbe tuna kwa vipi.
Kwamba yule
Amempokea pale ila amekata simu.
baada ya kumpigia tena akaenda katika
Ya.
maana yake hatuwezi kumpata
Labda ajaribu kumpigia.
angekuwa ametusumbua. Kwa maana hata tumpigie simu hizi kata simu. Huo ndio msaada ambao.
Kama unaweza tu kumpigia simu labda tuje tuzungumze naye hapa hapa mbele ya mama tuone nini tunafanya, maana hichi kiumbe sasa kama yeye, kama wahusika mkikataa, sisi tuna sababu gani za kukubali? Kwamba hivyo tu mama yetu tusaidie. Samahani. Inawezekana labda wewe anaweza akakusikia akafanyaje kaja kwa haraka, ila sisi kidogo ndio imekuwa changamoto kumpata.
Na shida kijana. Lisi, Lisi, samahani, naomba simu yangu.
Mwambie aje na
Halo. Mwanangu. Marahaba, ujambo? Samahani mwanangu. Hebu naomba uje na mke wako sasa hivi hapa. Njoo nyumbani. Ndio mwanangu, njoo nyumbani. Niko serious, njoo hapa sasa hivi. Sawa. Anakuja.
pia
Hata usijali kijana wangu. Tena anakuja na mke wake.
yule ambaye ndo ana au
Ndo Hajaoa bado, ila ameshamtolea kila kitu.
Naye.
Kiufupi ni mtarajia wake. Pita ukae.
Nitoka kwa ajili ya vitu kama hivi.
Pita ukae hapo bwana.
Sijui ungerudishia mlango Mahele inakuwaje? Pale. Naitwa Monsuly, ni kaka wa Hanifa hapa. Nadhani muda mchache uliopita niliweza kukupigia simu sema hatukuelewana vizuri, ukawa umekata simu. Kuna changamoto fulani ambayo inaendelea, wewe pamoja na huyu binti ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Mama ameshatuambia kila kitu, kama tayari umeshatoa posa, unahitaji kuoa mwanamke mwingine. Mimi ni familia kabisa wa huyu binti, mimi ni kaka kabisa. Changamoto ambayo inaendelea hapa ni kwamba huyu ulikuwa naye kwenye mahusiano, si ndio? Ndio. Kama ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa hizo siku kadhaa ambazo mlikuwa kwenye mahusiano, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kati yake pamoja na wewe. Na hiyo yote ni kwa sababu sasa hivi hakuna maelewano. Huyu binti hapa, huyu bwana ni mjamzito. Unaona? Uzito aliokuwa nao ni wa kwako. Nenda tu direct. Huyu ujauzito ni wa kwako. Sijui kwanza kama unajua kama huyu binti ana ujauzito wake.
Mimi kiukweli sifahamu kabisa. Huyu mwanamke kiukweli.
Kwa hiyo kijana wangu, nataka kujua swala moja tu. Huyu alikuwa ni mpenzi wako au hapana? Ameshafunguka yeye. Ameshaniambia kila kitu. Naomba usinifiche kitu chochote. Unanielewa? Alikuwa mtu wako ama hapana?
Lakini mama ashakwambia ukweli, wewe alikuwa rafiki yangu wa karibu.
Unajua maana wa rafiki wa karibu? Kama alikuwa ni rafiki yako wa karibu, angesema na mimba yako wewe? Naomba ongea ukweli.
Hiyo ukweli upi sasa mama?
Usifanye nikutie makofi. Kumbuka wewe ni mwanangu. Wala mimi simuogopi huyu mwanamke wako. Na wala wewe usiwe na kitete kwa ajili ya huyu mwanamke wako. Alikuwa mpenzi wako ama hakuwa mpenzi wako? Ongea. Nenda kwenye point.
Kiukweli mama huyu alikuwa mtu wangu wa karibu kidogo.
Kivipi? Ongea ukweli.
Naye kaka.
Kazi ya vipi? Siongelei kazi, siongelei chochote. Ilikuwaje? Kazi haiwezi kumpa mimba huyu. Ongea ukweli.
Huyu niliachana naye
Mimi sijasema habari za kuachana naye. Hivyo umeelewa pointi yangu?
leo
Habari za kuwa umeachana naye muda mrefu, tunamtia mimba huyu. Alikuwa mtu wako? Hakuwa mtu wako?
kwa mtu wangu.
Kumbe alikuwa mpenzi wako, si ndio? Sijasema wa zamani wala wa sasa. Alikuwa mpenzi wako, hakuwa mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu.
Ndio amezaa matunda mwanangu, ana mimba yako.